Naitwa Ramadhani Kasim Maboka, nimesimamishwa lakini sijui kwa nini nimesimamishwa, kwa sababu utaratibu wa chama chetu au kanuni au katiba ya chama chetu hakikufuatwa, lakini katibu wa wilaya kanisimamisha bila kufuata taratibu.
Wakati katibu wa wilaya anakusimamisha, kwanza alikusimamisha
Alinisimamisha katika hadhara, mkutano wa hadhara ambao wa mkutano mkuu wa halmashauri kuu kata, wajumbe wa mkutano mkuu kata, ndio amenisimamisha. Kuanzia sasa sio katibu mwenezi, lakini kwa tuhuma mimi sijui.
wakati unasimamishwa hakuna maelezo yoyote kwamba wewe Ramadhani tunakusimamisha kwa sababu ya umefanya moja mbili tatu kinyume na taratibu?
Mimi kanisimamisha tu sijui, kaniambia kuanzia sasa sio katibu mwenezi wa kata hii.
Wakati anakusimamisha hakuna sababu alizozitoa wewe kusimamishwa?
Sababu zipo alizosema, lakini mimi sizijui.
Tunaweza kuzijua mmoja kati au mbili ya sababu hizo?
Mimi sizijui. Katika sababu alizosimamisha mimi sizijui, akasema tu kuanzia sasa sio katibu mwenezi kata hii. Lakini sababu yeye mwenyewe anazifahamu mwenyewe kata.
Umekuwa kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa muda gani?
Toka 2022 nimechaguliwa.
Taratibu za kushughulika na viongozi ndani ya chama wanapokuwa wamekiuka maadili zikoje? Kwamba ilipaswa kuweje mpaka utaratibu wa kusimamisha uwe halali?
Kwanza kwa kikao kile alichonisimamisha sio kikao halali, kwa sababu kwenye mkutano mkuu wa hadhara itakiwa kanuni na katiba ya chama chetu uitwe, hata kama kweli umefanya kosa uonywe mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu ndio unaweza ukasimamishwa. Lakini pia wapitie kwenye, kama mimi kiongozi wa kata natakiwa wapitie kamati ya maadili ya kata, kamati ya siasa ya kata, pia mkutano mkuu wa halmashauri kuu, wajumbe wa mkutano mkuu wa kata waadhimie, kisha akipeleka wilaya ndo na uwezo, na wilaya ndio mkoa ndo na uwezo wa kusimamisha, lakini sio kwa matokeo yake katibu tu kunisimamisha.
Kwa hiyo uongozi wa wilaya ndio unapaswa kusimamisha au hata katibu wa wilaya tu ana mamlaka kusimamisha?
Katibu wa wilaya naye hana mamlaka kunisimamisha zaidi ya mkoa. Mkoa ndo unaweza kunisimamisha au kunifukuza, lakini sio katibu wa wilaya.
Baada ya kusimamishwa umechukua hatua gani kuhakikisha kwamba unatetea haki yako?
Kusimamishwa, kwa kuwa nimesimamishwa sijapewa barua, nasubiria barua nipewe ili na mimi nichukue sasa ngazi ya juu ya mkoa, niende katibu mkoa mpaka taifa nipeleke barua zangu.
Una muda gani tokea umesimamishwa?
Toka nisimamishwe sasa inaendea wiki na nusu.
Swala la barua linachukua muda gani?
Swala la barua itakiwa pale pale, kama kweli amepanga yeye kunisimamisha mimi, pale pale itakiwa nipe barua, lakini hakunipa barua mpaka leo, ananiambia amenisimamisha. Lakini pia shughuli za chama sizifanyi. Kawaambia viongozi wangu wa kata wasiwe na ushirikiano na mimi, na kuanzia sasa hivi nisimame kwanza, lakini hakunipa barua mpaka sasa.
Nini wito wako kwa chama ngazi za juu, kwa labda mkoa au taifa?
Wito wangu ndani ya mkoa au taifa kuja Rufiji waje kutusaidia. Ushakuwa sasa hivi chama kinaenda maadili sio ndivyo. Kwa hiyo waje, tunaomba msaada kuja kutusaidia katika kata wilaya yetu, na sio mimi tu, wapo mabalozi, wapo wenye vitu wa vijana kata ya Mbwala nao hivyo hivyo, Moro hivyo hivyo, Ikwiriri hivyo hivyo, mabalozi wenye viti, umeona bwana, ngazi mbalimbali nao hivyo hivyo wanasimamishwa tu bila sababu za msingi. Kwa hiyo tunaomba wito wake mkoa au taifa waje kuingilia kati kutusaidia juu ya swala hili.
Hao wengine wamesimamishwa kwa sababu gani?
Hakuna sababu zisizojulikana hazikufuatwa utaratibu wa vikao au kanuni ya chama chetu, hazifuatwi.
Hali ya kisiasa kwenye wilaya ya Rufiji ikoje kuelekea kwenye uchaguzi?
Sio nzuri, na ndio maana tunasimamishwa, tunafukuzwa fukuzwa, kwa sababu kama ingekuwa nzuri tusingekuwa tunafukuzwa, ila kwa sababu tunafukuzwa bila sababu sio nzuri kisiasa.
Mwenyekiti wa CCM wilaya umemfikia?
Anatambua, sikumfikia, ila anatambua ndo moja ya, kwa sababu msafara wa katibu wa wilaya anapoenda na mwenyekiti anakuwepo, lakini anafahamu swala hili kama Rufiji kuna watu, na hata mwenyewe kwenye vikao anasemaga watu wafukuzwe tu, anaunga hoja kwa hili.